Diamond simfahamu. Diamond simfahamu.
Si mwanamuziki bwana, Simba baba lao.
Kuna mwanamuziki anakuwa Simba?
Mwanaume ni kwamba unapolitaja jina la Simba basi ujue kwamba unamzungumzia kweli Simba.
Kanyaga sio kanyaga. Hasa yenye kanyaga unamkanyaga nani?
Akaimbe nyumbani kwake huko. Akaimbe nyumbani kwake huko. Imba mziki uelewe. Kuna imba mziki kanisani. Usimbe mziki kama huo, imba mziki changamka.
Hey hey, Binti Nyange, Dayna Nyange hapa. Unaangalia PTVTanzania. Enjoy.
Mondi hawezi kununua ndege.
Ah?
Huo ndo kweli. Huo Nyange. Hamna kitu. Hamna kitu.
Nyange.
Nakwambia ule ni promo nyingi. Sasa hiyo kitu kwanza haitokei.
Haitokei.
Haitokei. Mimi nasema haitokei. Haitokei. Haiwezi kutokea. Kweli bro. Yaani ukizungumzia swala la ndege, haitokei Diamond kurusha ndege humu Tanzania. Haitokei. Tupo Mwenyezi Mungu kama atatujalia. Mwenyezi Mungu kama atatujalia. Ni kwamba sisi tupo, tutaona. Utakuja kuniambia kwa mdogo wangu kweli zile ni promo. Pamoja na kuwa mimi sio mshabiki wake, lakini mimi nazungumza ukweli kuwa Diamond hawezi kurusha ndege.
Jamaa amekuwa ni mwanamuziki ambaye ana mafanikio makubwa sana kuliko wanamuziki wenzake ambao wanafanya muziki hapa Bongo.
Blaza, unajua Diamond kama Diamond, ile ni jicho tu la watu, lakini Diamond kama ana watu pembeni ambao ni kwamba, yani unajua sisi wa Tanzania tunachukulia ni kwamba kwa sababu Diamond yani lile tuseme ni jina tu analitumia, lakini kuna watu wana maisha yao pale, wana nini wana nini, unaona bwana. Kwa hiyo ni kwamba ukizungumzia hivyo, hapana, sio kweli. Sio kweli.
Ukiangalia mwanamuziki Alikiba hajawahi kuweka wazi mafanikio yake. Harmonize hajawahi kuweka wazi mafanikio yake, na wanamuziki wengine hawajawahi kuweka wazi mafanikio yao. Lakini Diamond kama Diamond amekuwa akiweka wazi mafanikio yake kuanzia kununua ndege, kununua mapikipiki, kwamba anapokuwa anaenda kupiga show anakuwa na msafara mkubwa kweli kweli kama kiongozi wa dunia.
Blaza, ule jamaa kalewa sifa. Ule kalewa sifa.
We.
Sifa ndio inamfanya kuwa vile. Yaani kalewa sifa. Lakini ukizungumzia mtu kama Alikiba, ni msanii ambaye ana mafanikio makubwa sana. Makubwa mno. Ila ni kwamba Alikiba ni mtu ambaye hana masifa, hapendi masifa. Lakini ni msanii ambaye ni kwamba ana mafanikio makubwa sana tu. Ila Diamond, unajua kuna wasanii wengine hawapendi kutoa, yani kuweka vitu vyao wazi. Unaona? Sasa Diamond ni mtu ambaye ni kwamba yani kila anachofanya ni kwamba anakiweka wazi. Na ndio maana unaona watu wengi wanaona kuwa Diamond ni msanii ambaye ana mafanikio, ana vitu vingi, hivyo yani. Ni kwamba yani sio, yani ni kwamba ni mtu, yani mtu ambaye amelewa masifa kwa ujumla.
Mondi.
Amelewa masifa.
Sana anaweka wazi ili mashabiki zake waweze kufahamu kwamba jamaa sasa hivi amenunua ndinga, amenunua ndege.
Blaza, hata Alikiba leo hii haweki wazi, lakini watu ambao wanamfuatilia Alikiba wanajua Alikiba kuwa ni mtu ambaye ni kwamba ana mauwezo, ni mtu mwenye mauwezo, ni tajiri kiujumla.
Alikiba.
Alikiba
haweki wazi tukaona.
Haweki wazi, hapendi. Yeye binafsi yeye mwenyewe hapendi. Kwa sababu kwanza Alikiba ukizungumzia ule ni msanii ambaye ni kwamba ni mtu ambaye kakulia kifamilia, kwenye familia ya dini. Unaona bwana. Kwa hiyo ni kwamba ni mtu ambaye ni msanii lakini dini pia ameweka kipaumbele. Kwa hiyo ameona sio sehemu ya maisha kuweka kila kitu wazi, kutangazia kila mtu kile ambacho labda yeye anacho. Yeah. Lakini ni msanii ambaye ni kwamba ana mafanikio mazuri, ambao wanamfuatilia Alikiba wanaona vitu ambavyo wanavyo, ila ni kwamba sio mtu wa promo sana, sio mtu wa masifa. Hapendi masifa.
Alikiba.
Alikiba hapendi masifa.
Hapendi sifa sifa kabisa.
Hapendi masifa ule jamaa.
Wanaopenda masifa.
Wanaopenda masifa mimi nasema kuwa ni tuseme ni sehemu ya maisha tu, lakini masifa sio sehemu ya maisha.
Kwani kuweka wazi mafanikio ni kutamba?
Ndio manake. Ndio manake. Kule ni kutamba.
We.
Ni kujigamba.
Wewe kuweka wazi Kuweka wazi mafanikio
kitu fulani. ni kujigamba. Ni kutamba kule. Unaweka wazi mafanikio maana ni kwamba unamlingishia nani sasa? Kwa bwana wewe una kitu fulani, una kitu fulani. Unamnanili nani? Kwa yale ni majigambo.
Majigambo.
Yale majigambo bro.
Unua ndege?
Nakwambiaje bro? Yeye ameongea swala la ndege, swala la ndege haliwezekani. Nakwambia ule ni mtu wa promo nyingi. Nisakwambia bro, yani yule ni mtu wa promo. Ni mtu wa kuongea sana. Yani ni mtu ambaye ni kwamba yani sifa ishamfanya, yani isha Ishampeleka sehemu mbaya kiujumla.
Sifa hizo.
Sifa zishampeleka sehemu mbaya.
Anakuambia sasa hivi ana ngoma na Rihanna sasa hivi Rihanna.
Blaza. Yaani Diamond ukimzungumzia Diamond. Blaza wapo, mimi nasema ukweli bro. Kuna wasanii ambao ni kwamba leo hii wamezimika. Wanajua kuimba na wanaimba kuliko Diamond. Ila tu ni kwamba watu yani sijui kwa wanapoteaga wapi, lakini kuna watu ambao wanaimba kuliko Diamond. Harmonize ni msanii ambaye anaimba sana.
Ah?
Blaza.
Huyu anaimba ngonjera huyu.
Blaza, Harmonize simsemee.
Anaimba ngonjera.
Simsemee.
Konde Boy.
Konde Boy mtu mwingine ule.
Huyu anaimba ngonjera ngonjera huyu.
Ngonjera tena bro.
Anaimba nomino Konde.
Blaza, nakwambiaje? Yaani ule utakuta kwenye nyimbo zake 50, utakuta nyimbo ambayo ni kwamba ieleweki ni moja tu, lakini katika nyimbo 50 za Mondi utakuta moja labda ndio inaeleweka.
Ati?
Yaani nakwambiaje? Katika nyimbo za Harmonize nyimbo 50 utakuta nyimbo 45 zinaeleweka bro. Lakini ukiingia kwenye nyimbo za Diamond, nyimbo 50 za Diamond utakuta bro labda moja ndio inaeleweka. Harmonize anajua kuimba bro. Anaimba.
Harmonize.
Harmonize anaimba.
Kwa hiyo Harmonize anajua kuimba kuliko
Diamond bro. Yaani blaza iko sio kitu cha kusema kwa ukwepeshe. Hapana.
Kwa hiyo Harmonize anajua kuimba kuliko Mondi.
Anajua kuimba kuliko Mondi. Yeah, anajua kuimba kuliko Mondi.
Huyu teacher huyu.
Nakwambiaje, Ticha Konde ule, Konde Boy ule mwamba. Anajua kuimba kuliko Diamond Platnumz, kuliko huo ndio kweli bro.
Kuliko jamaa mwenye ndege huyu.
Ah, ndege blaza anaitwa wapi? Blaza ndege anaitwa wapi ile jamaa?
Jamaa sasa hivi atakuwa anatembelea angani huko.
Nani anakwambia bro? Utakata subiri hapa bro.
Meneja wa Diamond Platnumz Sallam SK ndio aliweka wazi kabisa kwamba ndege zinakuja na mapikipiki kama 8 hivi.
Blaza, nakwambiaje? Wale ni kwamba unajua ukizungumzia sasa hivi Wasafi, mimi nataka kuambia ukimzungumzia mtu kama Diamond bwana, mimi binafsi ni msanii ambaye ni kwamba kwanza simuelewi. Na simuelewi vipi? Diamond sio kwa ni kwamba yeye ndo mwenye uwezo ule tu. Kwa katika wasanii wote Tanzania yeye ndo msanii ambaye ana uwezo ule. Bro, kuna wasanii wana uwezo. Na tusiende mbali tu kwa ndugu wetu Alikiba hapo. Alikiba ni mtu ambaye ana mauwezo makubwa. Lakini Alikiba ni mtu tofauti na watu wengine. Ni mtu tofauti na watu wengine bro. Unaona bwana? Sio kuwa ni kwamba huo Diamond kuwa ni ndo msanii pekee ambaye ni kwamba yeye ana uwezo mkubwa, ana uwezo mkubwa. Hapana, sio kweli. Wapo wasanii ambao wana uwezo pia, lakini kwamba wao hawapendi shazi hivyo. Hawezi kushusha ndege bro.
Kuna ndinga lishusha ndinga.
Ndinga alishusha. Kwani ukimzungumzia hata Harmonize ameshusha ndinga ngapi bro? Tunazungumzia kama Harmonize ameshusha ndinga ngapi? Juzi ndo amevunja nanili ile. Unaona bwana? Range Rover ile ndo ameivunja juzi, na ameivunja kwa ajili ya mtu wake. Unaona bwana, kwa ajili ya maupendo. Sasa unazungumzia swala gari. Swala gari ni swala kawaida. Ni swala kawaida sana. So kwa msanii ukimzungumzia kama Harmonize ana gari za kutosha na kali tu. Kwa hiyo swala gari ni swala sana la kawaida. Lakini issue ya ndege kusema yeye anatua analeta ndege humu. Bro, hiyo issue ni ngumu.
Neno moja kwa Mondi kuhusu ndege.
Mimi namwambia haitokei. Yaani kama akitokea kuileta ndege humu, basi mi binafsi ni mtu ambaye simkubali, ila ni kwamba kuanzia siku hiyo mimi nitakuwa mshabiki wake bro.
Utahama kwa Harmonize.
Hama kwa Harmonize. Sababu unajua haiwezekani. Najua haiwezekani bro. Yeah, najua haiwezekani.
Sawa sawa. Sawa, jina nani?
Mimi naitwa Juma.
Juma.
Naitwa Juma. Juma ndio jina maarufu.
Sawa sawa. Umpendi kabisa Mondi.
Mimi Mondi simpendi bro. Mimi sio mshabiki wa Mondi blaza. Nipeleke Konde Gang bro. Nipeleke Konde Gang bro.
Eh?
Konde Gang, Harmonize ni msanii ambaye anajua kuimba. Kwa hiyo mimi ukimpeleka kwa Mondi vitu tofauti bro.
Hautaki kwenda kule kwa Simba?
Nakwambiaje, Simba na Tembo vitu tofauti.
Diamond simfahamu. Diamond simfahamu.
Si mwanamuziki bwana, Simba baba lao.
Kuna mwanamuziki anakuwa Simba?
Mwanaume ni kwamba unapolitaja jina la Simba basi ujue kwamba unamzungumzia kweli Simba.
Kanyaga sio kanyaga. Hasa yenye kanyaga unamkanyaga nani?
Akaimbe nyumbani kwake huko. Akaimbe nyumbani kwake huko. Imba mziki uelewe. Kuna imba mziki kanisani. Usimbe mziki kama huo, imba mziki changamka.
Hey hey, Binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTVTanzania. Enjoy.